Changamoto kubwa ambayo watu wanakutana nayo wanapokuwa katika mchakato wa kupata mwenzi sahihi ni uwezo mdogo wa kuelewa kile ambacho Mungu anakisema. Kumbuka, unaweza ukapanga kabisa na uka umeshajua mimi nahitaji mtu mwenye sifa hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Lakini kumbuka, sio kila mtu mwenye sifa hizo anaweza kukufaa wewe. Wapo watu wengi wenye sifa kama hizo unazozitaka wewe, lakini sio kila mmoja atafaa kuwa na wewe. Kwa hiyo kitakachoweza kuthibitisha kwamba mtu fulani anaweza kukaa na wewe mkafike kule ambako Mungu anahitaji mfike ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu anakujua wewe na anamjua huyo mtu, lakini pia Mungu anajua safari yenu jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo Mungu kuhusika ni jambo ambalo ni la msingi kuliko mambo yote, na watu wengi hawapendi kulipa gharama ya kumsubiri Mungu na kumsikiliza Mungu anasema nini, kwa sababu wanaona ni kama wanachelewa au ni kama wanapoteza muda au wanaona ni kama hawawezi. Lakini ni vizuri kulipa gharama kwenye jambo hili, kwa sababu kumhusisha Mungu na kumsubiria Mungu aweze kukupa nafasi ya kukupatia mtu ambaye ni sahihi ni jambo moja ambalo ni la msingi sana katika maisha yako. Kumbuka, fedha, mali, dhahabu na mengine yote ni urithi ambao mtu anaweza akapata kutoka kwa baba yake. Lakini mke mwema, mume mwema, kilicho chema kitakachokufikisha mbele unapewa na Bwana. Kwa hiyo lipa gharama ya kumsikiliza Mungu na kufuata kile ambacho Mungu anakisema.